Nadhani na nyinyi mmeona. Mimi ninapokuwa naongea pale na mimi narudi kinyume nyume, si ndio? Kwa sababu kwanza nilikuwa nimeingia pale kuangalia hali kwamba dawa je, wagonjwa wanapata? Lakini nimekuja kuishia katika swala kwamba wagonjwa dawa wanazo lakini hawapewi. Manesi hawatoi dawa. Na sababu za msingi hakuna, dawa zipo. Kwenye faili umeandikiwa dawa. Mkamwambia mgonjwa akanunue dawa, mgonjwa akanunua, mmezipokea, mmezitunza nyinyi wenyewe. Tena ni vidonge wala sio sindano. Mmechukua nyinyi hospitali, mmeamua kuzitunza, lakini hamumpi kunywa.
Mheshimiwa, labda nafikiri documentation.
Documentation ndio kwangu mimi, ile ndio inaniambia kwamba dawa anapewa hapewi. Sasa kama mmejaza karatasi nzima kuanzia tarehe 30, 31, anaonekana mtu anapata dawa ambayo anatakiwa kupata mara tatu, anapata mara moja, haiwezekani ikawa documentation. Unaweza mkakosea siku moja, lakini huwezi kukosea siku tano. Na hata kama tarehe 5, tarehe 31, 1, 2, 3, 4, si ndio? Ilikuwa ni dozi ya siku tano, na pale vidonge vimebaki. Hapa kesi hamwezi mkatoka. Hamwezi mkatoka. Hii ngumu sana. Nataka maelezo. Kwa nini wagonjwa hawapewi dawa? Matron, simamia. Simamia watu wako. Watu wanakuja hospitali kupona. Sisi hospitali sio ni watu wa kuja kuongezea matatizo. Tena kwa makosa sio yao. Wametimiza wajibu wao, wamekuja hospitali, tumewapa maelekezo wanunue dawa, wamenunua. Alafu sisi watu wa hospitali manesi hatutoi dawa bila sababu ya msingi. Wakati dawa sasa naanza kupata mawazo mengine tofauti kabisa. Naomba nipate majibu. Mfanye audit. Audit.